Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Napenda kumshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo ambao Mungu ametupa tena ili tuweze kujifunza. Kwa majina anaitwa Joyce Damas Sadia. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii tena ambayo ametupa ili niweze kuongea na watu wa Mungu kwa habari ya neno ambalo Mungu ametupa katika siku ya leo. Na katika siku ya leo tutakwenda kujifunza neno la Mungu ambalo lina kichwa cha somo linalosema nguvu ya kibali cha Bwana. Nguvu ya kibali cha Bwana. Yaani kwa nini tunaitakiwa tuwe na kibali? Kwa nini tunaitafuta nguvu ya kibali kwenye maisha yetu? Ndugu mpendwa, tunapenda kujua kwanza nini maana ya kibali. Kibali kina maana gani na kibali kina umuhimu gani juu ya mtu wa Mungu au juu ya mtoto wa Mungu kwenye maisha yake? Tutaangalia kwenye kitabu cha Mwanzo 39 ule mstari wa 21, tutaona jinsi gani ambavyo Mungu anaelezea kwa habari ya kibali. Nami nitasoma kusoma Mwanzo 39 mstari wa 21, nasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Kwa hiyo tunaona kwamba Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Kwa hiyo nini maana ya kibali? Kibali ni Mungu kuhusika na maisha yako. Kwamba kibali ni pale ambako Mungu anahusika na maisha yako. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo Mungu alivyohusika na maisha ya Yusufu, jinsi ambavyo Mungu alivyohusika kwa habari ya maisha ya Yusufu. Haijalishi kwamba Yusufu alikuwa anapita katika nyakati gani, lakini kwa sababu alikuwa na kibali cha Mungu, basi ukawepo upendo wa kimungu juu ya maisha yake. Kwa hii ni maana ya kwanza kwa habari ya kibali, kwamba nini maana ya kibali? Kwamba kibali ni Mungu kuhusika na maisha yako. Kwamba unapokuwa na kibali cha Mungu sio kwamba hautaweza kupita kwenye changamoto. Kwamba unapokuwa na kibali cha Mungu kwamba hutaweza kupita labda kwenye majira magumu, hapana. Unapokuwa na kibali cha Mungu hata kama unapita kwenye changamoto au unapita kwenye majira magumu, kile kibali cha Mungu kinakupa neema au kinakuwezesha kuvuka katika jambo gumu ambalo unakuwa unapitia. Kwa kibali cha Mungu ni cha muhimu sana juu ya mtu wa Mungu. Kibali cha Mungu ni jambo ambalo tunatakiwa tuliombe kile itwapo leo. Kwa sababu ukiangalia mtu ambaye anapita kwenye jambo gumu, mtu mwenye kibali na yule ambaye hana kibali, kuna tofauti kubwa sana. Mtu ambaye hana kibali cha Mungu kwenye maisha yake anaweza kapita kwenye jambo ambalo sio gumu sana kivu, wala sio kubwa sana kivu, lakini jambo likamuondoa kabisa kwenye mstari. Kwa sababu gani? Hana kibali cha Mungu. Lakini mtu ambaye anatembea kwenye kibali cha Mungu, hata kama atapita kwenye jambo gumu kiasi gani, kwa sababu ana kibali cha Mungu, Mungu atamvusha kwenye ile jambo gumu pasipo kufight sana au pasipo kuhangaika sana, atavuka kwenye jambo gumu. Tunakwenda kuangalia faida ya pili ya kuwa na kibali. Kibali ina faida ya pili ambayo inasema kibali cha Mungu kinakuwezesha kumiliki. Kwa hiyo tunahitaji kibali cha Mungu kwa sababu pasipo kibali cha Mungu, mtu wa Mungu, unaweza kuwa na bidii sana kwenye kazi, unaweza kuwa na juhudi sana, unaweza kuwa na akili sana, unaweza kuwa mpambanaji sana wa kutafuta mafanikio ama kutafuta namna ambavyo unatakiwa uvuke juu eneo fulani kwenda eneo jingine. Lakini pasipo kibali cha Mungu, yani kuna ugumu sana, utapambana sana kwa akili nyingi, utapambana sana kwa namna nyingi za kufanya kwamba ili utoke kwenye eneo moja kwenda eneo jingine. Lakini kumbe kuna kibali cha Mungu ambacho kinakuwezesha wewe kumiliki, kinakufanya wewe uweze kumiliki pasipo kupambana sana, pasipo kuwaso sana. Na hii tunaitoa kwenye kitabu cha Zaburi ile 44 mstari wa 3. Nami nitasoma. Anasema, maana si kwa upanga wao walivyomiliki nchi, wala si kwa mkono wao uliowaokoa, bali mkono wako wa kuume, naam mkono wako na nuru ya uso wako, kwa kuwa uliwaridhia. Yaani kwa kuwa Bwana aliwaridhia, Bwana aliwapa kibali. Hawakuweza kumiliki ile nchi kwa sababu ya mkono wao au kwa sababu ya upanga wao, ni kwa sababu Mungu aliachilia kibali juu yao. Kwa kibali cha Mungu kinatupa kumiliki. Kibali cha Mungu kinakuwezesha kupata hata kile ambacho haustahili kabisa kukipata. Hicho ni nini? Ni kwa sababu ya nguvu ya kibali cha Mungu. Kwa hiyo nami napenda kuambia watumishi wa Mungu, nami napenda kuambia watu wa Mungu, tuna kila sababu ya kuitisha kibali cha Mungu kwenye maisha yetu. Tuna kila sababu ya kuomba kibali cha Mungu kwenye maisha yetu. Tafuta kibali cha Bwana kwanza kwenye hiyo biashara. Kama hujaanza biashara yako, kaa kwanza, ongea na Mungu wako, zungumza na Mungu.
Kwamba Mungu, nataka kuanza biashara fulani, nataka kuanza jambo fulani, nahitaji kibali chako kwanza, nipe kibali juu ya jambo hili, ili kwamba napolifanya liwe na kibali kwako na liwe na kibali kwa wanadamu. Usiende tu kuanza jambo pasipo kutafuta kibali cha Mungu. Utaenda utafanya hiyo biashara pasipo kibali cha Mungu, kitaharibika, hakitakuwa na matokeo mazuri, hakitakuwa na matokeo makubwa. Cha kwanza, tafuta kibali cha Mungu. Kama ni kwenye kazi, basi tafuta kibali cha Mungu, Mungu akupe kibali kwenye hiyo kazi. Kama ni mwanafunzi, tafuta kibali cha Mungu, Mungu akupe kibali kwenye elimu unayosoma. Mungu akuwezeshe, maana anapoachilia kibali chako anakuwezesha kufanya vizuri kwenye masomo yako, anakuwezesha kufanya vizuri kwenye biashara yako, anakuwezesha kufanya vizuri kwenye kazi yako. Tafuta kibali cha Mungu. Hata kama kwenye ndoa, tafuta kibali cha Mungu, Mungu akupe kibali kwenye hiyo ndoa ambayo upo. Mungu akuwezeshe kwamba juu ya ndoa yangu hii, Mungu naomba kibali. Mungu anapoachilia kibali kwenye hiyo ndoa, hiyo ndoa inakuwa na amani. Hiyo ndoa inakuwa na utulivu, hiyo ndoa inakuwa na baraka za Mungu. Hata kama kuna changamoto zinatokea, lakini kwa sababu kuna kibali cha Mungu, Mungu anawapa neema ya kuvuka. Mungu anawapa neema tena ya kuona ushindi. Hata kama adui alikusudia mabaya kwamba hapa lazima hii ndoa iangamie, kwa sababu kuna kibali cha Mungu. Maana kibali cha Mungu pia ni Mungu, mkono wa Mungu kuwa juu yenu. Kwa sababu kuna kibali cha Mungu, mkono wa Mungu uko juu ya hiyo ndoa, adui hataweza kufanikiwa juu ya kile ambacho amekusudia kwa habari hiyo ndoa. Lazima Mungu ataachilia neema juu yenu ya kuweza kuvuka juu ya mtego ambao adui ametega kwa habari ya ndoa yako, kwa habari ya kazi yako, kwa habari ya uchumi wako, juu ya watoto wako. Mungu atakuvusha tu. Kwa sababu gani? Ameachilia kibali kwenye maisha yako. Nami ndugu mtazamaji, ninaamini ya kwamba umesikia neno la leo ambalo Mungu amesema na sisi ya kwamba tutafute kibali cha Bwana kwenye maisha yetu. Nami ningependa tuombe, tuitishe kibali cha Mungu kwenye maisha yetu, maana ni jambo ambalo tunalihitaji sana, kwamba Mungu atupe kibali katika kila jambo tunalifanya. Mungu atupe kibali. Ama kwenye utumishi ambao unafanya, Mungu akupe kibali kwenye utumishi wako. Mungu akupe kibali kwenye kanisa lako. Mungu atupe kibali mahali popote ambako tunatumika. Mungu atupe kibali. Nami ningependa tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni mfalme, wewe ni Mungu uketie mahali pa juu sana. Tunakushukuru kwa ajili ya wakati tena ambao Bwana umekubarika na kupata kibali mbele zako. Asante kwa ajili ya watoto wako Bwana ambao Mungu amesikia neno lako. Nami naomba Bwana kwa jina lako Yesu na kwa damu yako, naomba Baba achilia kibali chako juu ya watoto wako. Naomba Baba achilia kibali chako juu ya kila mmoja. Tunaomba neema yako juu ya maisha yetu Bwana. Itisha kibali chako juu ya kila mmoja. Baba katupe kibali cha kufanikiwa. Baba katupe kibali cha kumiliki. Baba katupe kibali kwenye maisha yetu, maana pia kibali chako Bwana kinaweka ulinzi kwenye maisha yetu. Nami naomba kibali chako Bwana kikawe juu ya kila mmoja, ukaachilie kibali juu ya watoto wako, ukaachilie kibali juu ya biashara zao, ukaachilie kibali juu ya kazi zao, ukaachilie kibali cha kufanikiwa Bwana, ukaachilie kibali cha kuinuka hata mahali ambako wamekaa kwa muda mrefu. Baba achilia kibali chako kikaweze kuwainua tena, kikaweze kuwavusha tena walipokaa Bwana, mahali ambako Mungu wameona hakuna mpenyo, kibali chako Bwana kikasababishe kuwa na mpenyo kwenye ndoa yao, kikasababishe kuwa na mpenyo kwenye uchumi wao, kikasababishe kuwa na mpenyo kwenye kila jambo alifanyalo Bwana, kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu. Baba natisha kibali chako kinachogeuza kila changamoto wanazopitia watoto wako Bwana, kwenye ofisi zao, kwenye biashara zao, kwenye ndoa zao, kwenye mahusiano yao. Naitisha kibali chako Bwana kinachogeuza kila changamoto, kinachoondoa kila roho za uharibifu, kinachoondoa kila roho za uovu, kinachoondoa kila majanga Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naitisha kibali chako Bwana kikageuze changamoto zote ambazo wanapitia watoto wako, kikageuze kila changamoto juu ya watoto wako Bwana, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu. Kibali chako Bwana kikawainue watoto wako, kibali chako Bwana kikaweke ulinzi juu ya watoto wako, kibali chako Bwana kikatende mema juu ya watoto wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba asante kwa sababu umesikia na unakwenda kutenda na unakwenda kufanya kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Baba ninakushukuru kwa sababu umesikia. Amen. Amen. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana, Mungu akutunze na kutakia wewe na siku njema. Usiache kushare, usiache kucomment, ubarikiwe sana. Amen.